Asasi ya kiraia ambayo imeasisiwa mkoa wa Katavi, inafahamika kama Tanzania Organization of Saving Orphans and Vulnerable Children. Kwa hiyo ni asasi inayofanya kazi kwenye jamii, lakini pia kwenye familia. Siku hii ni ya kwetu. Tumekuwa tukifanya shughuli zetu katika kutoa elimu kwa wazazi juu ya umuhimu wa malezi na hasa kuhamasisha muunganiko chanya kati ya mzazi mke na mume katika malezi ya watoto. Hapa karibuni kumekuwa na kuibuka kwa tabia za watoto wanatelekezwa pamoja na watoto wa mtaani, ambayo haya yote ni mazalia ya familia zisizo na misingi bora. Kwa hivyo tumekuwa tukitoa elimu kwa wazazi kutambua umuhimu wao kuungana pamoja katika muungano chanya ili kuweza kutengeneza familia yenye mshikamano na hamasa kwa watoto. Lakini jambo la pili, tumekuwa tukifundisha hasa kuhusu familia, watu waelewe kwa nini wanatengeneza familia. Familia zimeasisiwa kiimani, lakini pili kitamaduni, na zimewekwa ili kutengeneza au kuzalisha watu wenye maadili na tamaduni zinazofaa kuonekana kwenye jamii. Kwa hivyo kuwapa hamasa kila mmoja atambue umuhimu wa kwenda kuanzisha familia, kwanza kiimani, lakini pili kitamaduni, kwa sababu ni lazima tuwe na watu. Sasa kama tunaenda kuwa na watu, tunakuwa na watu wa namna gani? Wanaoishi kwa muundo upi? Watakaosema nini? Watakaofanya vitu gani vinavyoweza kuacha alama katika jamii? Tumekuwa na familia mbalimbali, familia zinazotengana, familia za baba analea au mama analea watoto ambazo ni nyingi zaidi, wakina mama wakitelekezwa, wakiachwa bila msingi wa usimamizi au ushirikiano, na hasa kupelekea chumi za familia kushuka, hali ambayo imepelekea maadili kuvunjika, watoto kuishi wanavyoona kwa kukosa misingi. Kwa hivyo sisi kama TOSOVIC tumekuwa tukitoa elimu hiyo tangu tulivyoasisi taasisi yetu mwaka 2020 na mpaka sasa tunaendelea na afua hizo, licha pia tunafanya afua za afya, kwa sababu tunaamini familia iliyo bora ni ile pia yenye afya njema.